At Lwang'ni Beach. We'll definitely keep our viewers updated. Many thanks. Now, in a bizarre move, friends and relatives of a man allegedly beaten to death by security officers 2 weeks ago held protests along the busy Meru Isiolo highway while carrying his casket. The irate protesters lamented that 39-year-old Patrick Gitonga, who is a lorry driver, should have been arrested and charged in a court of law if indeed he was a criminal. They noted that an autopsy conducted on the deceased body revealed that Patrick's death was caused by hitting on the head with a blunt object.
Mpaka saa hii Patrick aliuawa na hakuna hatua yoyote imechukuliwa na serikali, wakati watoto wake wamelia na wale wasikari walihusika na hiyo kitendo bado wako huru.
Kasirika sana siku ya leo mazishi ya Patrick kwa sababu ya Patrick kuuliwa na polisi na yule OCS aliyekuweko huko Ncheru wakati kijana aliuliwa wa shule, ndio the same OCS yako hapa Isiolo. Kwa hivyo huyu OCS anashirikiana maaskari wengine wote ndio waue raia. Kwa hivyo tunataka serikali ifuatilie.